Yeah. Ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mpaka ya 7 inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Maana hao watairithi nchi. Hautakiwi kuwa muoga. Unaogopa nini? Muamini Mungu aliye juu. Muamini Bwana wa mabwana. Mimi siogopi chochote. Mimi ninaye Bwana. Mimi ninaye Yesu ndani yangu. Ninaye komando wa makomando. Ninaye jeshi la vita. Unaogopa nini? Ewe binadamu, amini katika Bwana, amini katika damu ya Yesu, yeye aliyejitoa msalabani kwa ajili ya dhambi yako. Hakika umekombolewa, hakika umekombolewa. Usiogope kitu, usitetereke. Bwana ni jeshi. Amani ya Bwana isambae mioyoni mwetu. Tunaishi kwa amani na upendo. Kwa nini una Haleluya. Nasema sitaogopa kitu chochote. Mimi ninaye Yesu ndani yangu.
Kuna kakilima fulani sio kikubwa.
Ehe, sasa ina maana ukirudi hivi utakutana na kimteremko. Yaani kile kile ulichokipandisha kishushi utakutana na lami. Ile lami usiivuke, unaikunja nayo hivi, yani unaifuata kule kule kuelekea bondeni. Unakutana na stendi. Stendi pale kuna
Pale stendi kweli pale. Maana kumekaa kwa kawaida kawaida.
pale stendi pale.
Ile ni stendi.
Stendi pale sometimes mpaka bodaboda wanapaki pale.
Pale.
Wanapaki bodaboda pale.
Kuna wakaanga sana samaki. Ehe.
Pale stendi kuna kinjia kimeingia pale katikati ya zile frame mbili. Unapapata pale stendi. Kuna njia pale katikati kwenye zile frame mbili. Ile unanyosha nayo ile mpaka utakuta kuna
Saa ile njia au kichochoro? Kichochoro kile. Au unazungumzia njia kubwa kama hii? Ujue njia ni kubwa kama hii.
ukishafika pale stendi. Watu wanamuogopa kija.
Sio waoga, hawana swaga. Alafu si unaniona mimi mwenyewe bling bling.
Bwana waoga wana swaga.
Hawana swaga.
Kwa mwanangu smart ukatumia smart wako bling bling ukakamata piga sana. Safi safi. Bwana. Unaambiwa anayecheka mwisho ndo anacheka sana.
Wewe
Yaani hiyo ndo lazima tuielewe hiyo. Anayecheka mwisho ndo anacheka sana.
shakuona mwanangu, hujapenda.
Sio swala la kupenda. Yaani lazima ungeelewa wauni wana mifumo.
Kivipi?
Wewe jiulize, watu wanasema uchawi hauendi kwa mentali, lakini mamentali wote wame switch off kwa yule mtoto.
Oh no.
Yule mama yake pilot babu.
Sasa kumbe mambo ya ndege ndege kuruka juu. Na ndio maana simuonaji. Na ndo chance nzuri ya kumtoa yule mtoto mama yake akiwa ameenda kazini, mimi nafanya yangu. Kuanzia leo.
We fala mama yake mchawi bwege wewe. Mama yake pilot ngulamba wizard. Wewe sema ndio kuchukua na buda ya chapa. Mama yake mchawi yule. Kisa unamkumbuka Kisa? Kisa la kuumwa la nini? Kisa alipishana mara moja tu, kaulizwa Kisa kwa nuja niamkia. Kisa akamuuliza kwani salamu lazima? Kisa tumezika. Kuna ajali kabla hujafika lelini hapa kwenye ikona ya kuja huku kwa Juma Sada. Bado kaniambia ni bonge la zawadi.
Sasa ishu kama hizo tunashinda kuitana tupige hotela.
Sasa mimi nafikiri yani mimi mwenyewe kuna muda ule tulikuwa tunaambia watu twende tukaangalie game, wewe ukasema bwana nakuja.
Ndio.
Muda ule sana nikasema nisipitie. Nipite huku bondeni. Huko si maji mengi, nikasema nipite huku bondeni.
Bondeni ndio.
Sasa inapita ndo nikakutana na pisi moja kali. Wewe imejaza. Kali kinoma. Nakuta mtu kashika miwani. Kachanganyikiwa.
Haelewi.
Dada vipi? Oh, samahani kakangu, unaweza ukanisaidia? Nikusaidie? Unafikiri basi kulikuwa na shughuli?
Alikuwa anataka nini?
Yule ilikuwa issue nyepesi tu.
Ukawi kujifanya dalali wewe.
Issue basi unafikiria ya udalali? Issue sio udalali. Yule alikuwa na issue yake nyepesi. Sema sasa wataalamu kama sisi tujue kila kitu kina ufundi wake.
Ndio.
Ujue yule alikuwa hajakutana na mafundi kwa sababu kulikuwa na washikaji kama watatu na wamefeli. Alafu issue mimi nakuja kuiangalia mbona issue nyingi nyepesi, nikasema bwana ningekuwepo muda mrefu au ningekuwa na mchizi wangu game ndo tulikuwa tunaimaliza.
Wewe.
Ni mchezo mdogo tu kucheza na tope ninavyokuambia. Ni mchezo mdogo mno. Mchezo mdogo tu kucheza na tope kwa sababu mimi
Nikakusaidia. Fanya.
Ah.
Fanya.
We mwanangu wewe, mimi hujui hapa sijala hapa. Hapa nilipo natafuta tu mtandao.
Ndio maana nataka nikusaidie, nikuondolee matatizo uliyokuwa nayo.
Ah.
Si una nywele nyingi sana.
Ah.
Una nywele nyingi sana. Yaani
Achana nazo hizo mwanangu, hizo achana nazo. Oya, mimi navuta sigara mwanangu, yaani navuta sigara kama chizi. Si stress? Hizi zote stress, navuta sigara, navuta bangi. Yaani ukinikuta mimi kwenye anga zangu, ah, unaweza ukasema hiki kitoto cha Bob Marley. Kwa ndio maana unaweza ukakuta so nywele unazoziona wewe, huu moshi ndio umekaa hapa. Eh.
Lakini kwa utaalamu.
Oya Nanga. Nakwaje? Oya, mimi nina swali ndugu yangu. Hivi benki kuna kwaga na vyoo kweli?
Wao wataka kufungua akaunti ya Mavi.
Hamna, yani nauliza vyoo vinakuwepoje?
Na mimi si nimekuuliza unataka kufungua akaunti ya Mavi?
Basi poa mwanangu. Poa.
Nanga, unajua kiukweli mimi nimekumisi sana. Yaani leo natamani tuwe wote. Ni muda mrefu hatujaonana. Nahitaji kuwa na wewe leo.
Alafu jua unaona mimi kama labda nakukatalia sijui, au unaona kama mimi labda sijakumisi au sitaki leo kwenda kulala na wewe. Mimi mwenyewe nataka sana, sema mimi nina majanga. Mimi hapa nina kipengele kama cha 30,000. Mimi nikipata 30,000 mbona kila kitu kinakuwa sawa? Yaani mimi 30,000 tu hiyo nikipata kila kitu kinakuwa sawa.
Kwa hiyo ina maana huwezi kwenda kulala na mimi bila hiyo pesa?
Sijasema unanilipa. Nina shida. Sawa, natakiwa kama 30,000 ni clear vitu vyangu. Sijasema kwamba unanilipa mimi.
Sawa. Basi mimi nitakupa hiyo hela.
Wewe unanigia 30,000. Alafu ndo tuondoke.
Eh.
Basi poa, wewe kama utanipa hiyo 30,000. Kingine sasa unajua ungefanyaje? Hapo tungekula kabisa sasa, si unajua? Sijala hapa. Tungekula kabisa ili mradi maana unajua bwana ile michezo ile natumia nguvu nyingi kweli. Tungekula hapo kama kunywa tunywe mimaji, si unajua?
Halo. Eh, Amina. Samahani shoga yangu, naomba uniingizie shilingi 20,000 kwenye simu. Halafu mimi nitakurudishia. Eh, nikirudi tu nakupa hela yako. Eh, nitumie kwenye namba hii. Haya, sawa.